Naam, uhali gani mwanamichezo, karibu sana tujimwaemwae hapa hapa Mpenja TV ambapo Alwatan Abdulaziz nina dunda dunda na wewe kuanzia sasa mpaka tamati, huku tukishikwa mkono na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania. E bwana we, Wekundu Msimbazi Simba mara baada ya kuweka kambi nchini Morocco bwana, wamefanikiwa kuwatoa wachezaji 12 katika timu zao za taifa, yaani wachezaji 12 katika kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba wameitwa katika timu zao za taifa bwana. Taarifa ya raha iliyoje katika klabu ya Simba bwana. Habari inasema jumla ya wachezaji 12 wa klabu ya Simba wameitwa katika timu zao za taifa kwa ajili ya michuano ya kuwania kufuzu kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Wachezaji hao ni Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Israel Mwenda, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe, Kennedy Juma, John Raphael Bocco, Captain Papa, lakini pia na Mzamiru Yassin. Hawa wote ni Watanzania bwana ambao wameitwa na mwalimu Kim Poulsen timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini pia wachezaji wengine kutoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ni Perfect Chikwende ambaye ni kutoka taifa la Zimbabwe, Tadeo Lwanga software engineer kutoka timu ya taifa ya Uganda, Meddie Kagere kutoka timu ya taifa ya Rwanda bwana. Wachezaji hao tayari wameondoka kambini Morocco ambako Simba ilikwenda kujiandaa na msimu ujao wa mashindano, lakini pia wameungana na wengine ambao wameondoka kwa sababu tofauti tofauti, ikiwemo Beno Kakolanya ambaye alifiwa na mama yake mzazi bwana. Wengine ni Ibrahim Ame ambaye ametolewa kwa mkopo katika timu ya Mtibwa Sugar ya kule Turiani mkoani Morogoro, lakini pia Duchu beki huyu mbavu ya kulia ambaye alikitumikia klabu hiki cha Simba amekwenda katika klabu ya Biashara United kwa mkopo bwana. Simba inaendelea kufanya mambo makubwa. Hii ni miongoni mwa orodha kubwa kabisa kuwahi kutokea katika klabu ya Simba ambapo wachezaji wameweza kuitwa katika timu yao ama timu zao za taifa bwana. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukuambia tu kwamba K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, ndio imetushika mkono kuanzia mwanzo mpaka hapa ninapotamatisha. Jina langu ni Alwatan Abdulaziz, ni kusiuendelee kuifuatilia Mpenja TV kadri siku zinavyokwenda, kwani tunajiandaa kukuletea burudani iliyotukuka bwana. Tukisema tunamaanisha. Kwa heri.
Oh, in! Wow.